Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nadhani ndio itakuwa video ya mwisho kwa sasa. Sijui hapo mbele tunaweza tukaja kugusia kitu kingine ambacho kitajitokeza, lakini nadhani katika upande wa transition hamna vitu vingi. Na leo tunaenda kufunga kipengele hichi cha transition hapa. Kuna vitu ambavyo hatujavizungumzia, nadhani preview tumeshaona inavyofanya kazi. Tumesema utakapochagua hapa transition yako basi una uwezo wa kupreview na ukaona vile ambavyo inafanya kazi. Lakini pia hapa ndipo ambapo utaona transition zote zinazopatikana kwa kuclick hapa more, utaclick na utaona transition zote ambazo zinapatikana katika application yako ya PowerPoint, na ukaweza kujaribu ukaona the way ambavyo zinafanya kazi na ukachagua ile ambayo unahitaji kwako na unaona sahihi kwako kuweza kutumia katika presentation yako. Lakini pia katika effect options unapochagua hizi transition zinakuwa zina baadhi ya setting ambazo unaweza kuzitumia, mfano kama hii wipe ambayo inatokea upande wa kulia mwa mkono wangu na kuingia na kuweza kudisplay slide yangu, basi nina uwezo wa kuclick katika effect options na nikaweza kuchagua sihitaji itokee upande wa kulia, nahitaji itokee juu from top. Kwa hiyo na kama unavyoona inatokea juu transition yangu na inaingia kama hivyo. So una uwezo wa kucheza na hivi vitu na ukaweza kuvitumia mara kwa mara katika presentation zako baada ya kuweza kuzoea na ukaangalia transition gani ambayo unahisi kwako ni bora na unaipendelea kuweza kuitumia ukawa unatumia. Lakini pia tukaangalia katika timing, sound, namna kuweka sound katika hizi transition zetu, pia duration tukaona the way inavyofanya kazi, unaweza kuweka ukubwa wa kuingia kwa hiyo slide yako. Lakini pia apply to all tukaona unapoweka hizi transition una uwezo wa kuapply katika slide zote zikachukua hiyo transition. Lakini sasa katika video hii ya leo kuna hii advanced slide ndio ambayo tutaizungumzia, hatukuweza kuizungumzia katika video zilizopita katika hii tab ya transition. Kuna vitu viwili hapa, kuna on mouse click na kuna after, ambao hapa inakupa dakika na sekunde ya kuweza kuweka slide yako kuweza kudisplay. Sasa unapofanya presentation, kwa mfano wale professional ambao tayari wana uzoefu mkubwa wa kupresent kitu kwa kupitia hizi presentation ambazo wanakuwa wanaandaa, tayari wanajua slide fulani mimi naenda pale na present kwa dakika kadhaa. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kuweza kuweka tu hapa dakika fulani zikifika ije slide nyingine, atakuwa tayari ile slide iliyopita tayari ameshaielezea yote. Lakini hiyo inahitaji uwe mzuri na tayari una uzoefu ili kuweza kufanya hivyo, kuweka dakika fulani basi ije slide nyingine automatic. Una uwezo wa kuseti hapa katika hii after. Okay, uka click tick katika hii after, pengine ukaondoa tick katika on mouse click na ukaweka hapa, mimi nahitaji kila baada ya dakika 3 basi ije slide nyingine. Hiyo slide itakayokuwepo hapo nitakuwa tayari nimeshaimaliza kuipresent. Lakini kama utakuwa huwezi hivyo kuweka automatic ziweze kupishana na kuweza kufanya presentation yako, basi una uwezo wa kuclick katika hii on mouse click na ukawa ukiclick tu mouse yako moja kwa moja slide yako itabadilika, itakuja slide nyingine na ile transition itatokea hapo baina ya slide moja na nyingine. So wewe mwenyewe kulingana na uzoefu wako wa kupresent, basi unaweza kutumia hizi kama ni hii ama ukatumia zote mbili, ukaweka pia hapa ikifika sekunde fulani ama dakika fulani ije slide nyingine transition ifanyike, basi unaweza kufanya hivyo. So nadhani tumeweza kuelewana katika upande wa transition. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu hujanielewa na maoni yoyote, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kukujibu, tukaweza kueleweshana vizuri, ama kama kuna kitu ambacho kitahitajika kuweza kutengeneza video nyingine kufahamishana vizuri, nitakuja kufanya hivyo. Lakini nadhani katika upande wa transition tumalizikie hapa. Katika video inayofuata tutakuja kuingia katika hii tab ya animations na kuona the way animation inavyofanya kazi na kuona nayo settings zake mbalimbali ambazo zinatumika. So asante sana, like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado huja subscribe, na tukutane katika video ambayo itafuata inahusiana na kipengele hichi ama tabu hii ya animation. Asante sana.